Good afternoon. Welcome. This is KTN Farmers Show. This is Farm Kenya, the show where we are your trusted source for all matters agriculture. Today, as ever, we are coming at you from various different places here in Kenya, across the region, right across the world, to bring you up to speed on matters making business and agriculture headlines. We, of course, bring you information that enables you make decisions about your lives and livelihoods and how you can carve your niche in the field of agriculture right along the value chain. And of course, to remind you that when people talk about agriculture, they might think this is just about the soil, but there's many different opportunities along that value chain where you can tap in. Today we have an enlightening episode lined up for you. We'll be diving deep into the fascinating world right beneath our feet as we explore what we mean when we say that understanding our soil biodiversity is important. Did you know that soil comprises about 25% of the world's biodiversity? Well, to discuss that and much, much more, joining us here in studio, Dr. Manoj Kaushal from the Alliance Bioversity International. He will be telling us what that organization is later on in the show, and will, of course, share his expertise on the critical role soil biodiversity plays in sustainable agriculture. Stay with us as we uncover the hidden life that continues to thrive beneath our feet in our soils and how that impacts our farming practices. Now, in the meantime, we, of course, have lined up Agri-News for this week, so we'll start off with that. Let's take a look at what we have lined up for you in this week's edition of Agri-News. Well, let's start off in the coast, and today our focus is octopus fishing, where a group of women in Pate Island in Lamu County have taken on men's responsibilities, which traditionally were around catching of octopus in that community. Now they're earning income and helping to meet the community's needs through fishing. Well, the women of Shanga, Ishakani and Mtangawanda villages have succeeded in building a kindergarten and hiring a teacher to manage it through this project, thus solving the problem of the shortage of early childhood education facilities in the area. Here's Ali Manzu with more.
Our boat trip from Lamu Island to Pate Island off the coast of Shanga Ishakani villages took us about an hour and a half due to the strong winds and waves on the east side of Lamu County.
Ametia manahodha na mabahari ya ndani.
We met a group of about 100 members who are involved in special octopus fishing.
Kuanzia hii conservancy ianze, sasa hii uharibifu umeenda hali ya chini kabisa, tofauti na zamani. Zamani uharibifu ulikuwa hali ya juu, lakini ilipokuja conservancy, yani uhifadhi na msimamo wake, sasa hii uharibifu ni wa hali ya chini kupita kiasi.
Walisema ni park, lakini wanawake wakaanza kuingilia kufanya vikundi za wanawake. Wanaume hakubaliwa, lakini sisi tukaamua tukafanya vikundi za wanawake. Tukatoa story ya Madagascar, alafu tukafanya vikundi za wanawake. Wanawake, kila mwanamke ndio akaenda kwa mume wake akimstolea hiyo story, ndio wakakubali, tukafunga na sasa hii tumefaulu. Sasa hii tumefaulu.
Here we are welcomed and serenaded with original songs from the Bajuni community. This is a protected zone and fishing is not allowed as it is used for fish breeding sites before returning to the main deep ocean. Except for the octopuses that are ready to be caught, they are given that opportunity.
Kwanza tuko na hichi kitengo chetu hapa cha octopus cha pweza ambapo tunakilinda ili wavuvi wasije kuharibu. Namba mbili, kuna vile vile kuna coral reef restoration hapo ndani katika shamba ambao hapo kuna samaki wengi, kuna aina samaki tofauti tofauti. Kuna samaki rangi rangi, kuna samaki wengi, kuna tafi, kuna tangu, kuna tazanda, fute, kuna manyea, tomat fish yani. Na kwa kila siku ikibadilika, kila mwaka watu wakija, yani samaki wanazidi kuongezeka.
Unaona? Sasa ile kazi yetu nzuri ambayo tunaifanya na tunalinda ili kusiharibiwe, na hakuna mvuvi hata mmoja ambaye anaingia ndani. Kwa ile bidii yetu na kazi yetu nzuri ndio kaona samaki wamezidi sana.
80% ya jamii ya Pate mpaka Kiunga kule ni kwamba ni jamii inategemea uvuvi, na uvuvi ni ngao kubwa kwetu. Kama kule bara watu wana mashamba yao, lakini shamba letu sisi ni bahari.
Sisi tukiinukia, tuliinukia ni wavuvi, lakini tulipokuanzisha mambo ya kuhifadhi, tulipokuwa kupelekwa Madagascar, NRT na TNC kutupeleka Madagascar kuangalia wanawake wanapohifadhi na wanavovua pweza. Tukirudi makwetu tukaanzisha BMU 3, Pate, Shanga Shakani, Shangarubu, alafu tukafanya awareness, tukaamua kulifunga hili shamba la pweza.
I think the fisheries co-management work that these communities in Pate Island are doing is great and largely contributing to address the issue of climate change. Because one, these fisheries co-management areas that they have set aside have the coral reefs that are protected and conserved. They have the sea grasses, and all these are helping us to curb the issue of the climate change.
Here, the women show us how to remove an octopus from the corals along the beach line.
Yani tayari tushasaidika pakubwa kulingana na conservancy. Zamani uharibifu ulikuwa ni mingi, mikoko ilikuwa ikikatwa kiholela holela, yani samaki wadogo walikuwa wakivuliwa holela holela, kamba wa mayai, kamba wadogo. Lakini kuanzia conservancy ianze sasa hii kamba wadogo si rahisi kupata mtu amevua kamba mdogo ama kamba wa mayai. Sasa ile kuachana na ile kamba wadogo na kamba wa mayai, ile uchumi sasa inapanda.
Hii tumefanya ni shamba la pweza. Tunafunga baada ya miezi 4 au 3 tunafungua. Ona tumetia alama za kufunga, hatuti fence, ni boyas tu tunapanga hivi. Ili mvuvi akitoka ataona tu zile boyas zimepangwa, haingii hapa ndani. Tumefanya mraba 4 tunaifunga. Lakini hasa mvuvi yoyote akitoka nje lazima ataona hiyo boyas, bendera, ataona hataingia hapa. Shamba la kahawa, shamba la majani ni tofauti na shamba la pweza, sababu shamba la pweza liko kwenye bahari, hatuwezi kuweka fence.
They were guided by science to know which area is suitable for the octopus closures, which areas is suitable for the locally managed marine areas, for the no-take zones, and which will be the target species.
All that remains is to carefully look inside the corals.
Why have women prioritized the establishment of the octopus closures? This is because of the biological characteristics of the octopus. The octopus normally grow very fast, they mature very fast, and they have a short lifespan. They only have a lifespan of between 18 to 24 months. So after 4 months, an octopus is ready for harvest. And within 2 years, then it can die. So if you don't harvest, it is gone.
Octopus is a type of fish that lives in the reefs in the sea. Unlike others, their lifespan is short.
Akasema leo mimi ni
Pate Island boasts itself as the biggest producer of octopus, and its main market is in parts of Mombasa.
Normally, they invite buyers during the opening, and they do auctioning on site before they go for fishing. And any buyer who provides the highest price is the one who is going to buy the octopus from the closures. And since we started, the price that the buyers normally provide is always a double or even thrice the normal or the local market price.
Tukimvua pweza wakati tukifungua soko linapanda. Saa hii soko ni 120, lakini tukifungua tulifungua kwa kilo, kila kilo pweza shilingi 400. Ukiangalia wanawake wote wamefaidika, wamejenga nyumba mzuri, wanapeleka watoto wao shule vizuri, wanafanya mahitaji yao ya nyumbani vizuri. Hata wazee sasa hivi wanafurahika kwa sababu ya hili shamba letu la pweza.
Ile kamba akikuwa mkubwa kama kilo 1 anauzwa na bei mzuri, na yule mdogo bei yake ni ya chini. Sasa imesaidia jamii pakubwa, na jamii wameanza kuelewa umuhimu wao kwa mazingira. Mbali na sisi kuwasaidia kuwaelimisha, sasa hivi wanaona kipato chao cha samaki pia kimekuwa cha juu. Zamani ilikuwa samaki paka mdogo anauzwa kwa bei duni. Sasa hii wanatafuta samaki wakubwa, wanapata soko, na samaki mkubwa na bei kubwa kuliko samaki mdogo.
After selling their produce, some of the proceeds are used to empower the community.
Matumbawe iliharibiwa kwa sababu ya uvuvi haramu, lakini tuliamua kuregesha matumbawe. Hata sisi wenyewe tukajenga nyumba za samaki kwa mikono yetu. TNC na NRT wakatusaidia, tukaweka nyumba za samaki kwa kijiji, tukatengeza kwa mikono yetu, alafu tukazibwaga hapa.
This is one of the success of this group, which used their income to build the only kindergarten to serve their villages.
Kuna nasari hapo, kuna nyumba za samaki hapo, tulitengeza ni sisi wenyewe wanawake.
Apart from managing the school, their income is also used to pay the salary of one teacher who ensures that education continues for these angels of Shanga Ishakani Island. Through initiatives from the Northern Rangeland Trust Organization, they have supported these women and enabled them to be independent in the community while their husbands are busy fishing in the high seas. The community here has been responsible enough in solving the challenges of education and other challenges.
Tunataka kizazi kijayo tikija wasikute changamoto hizi ambazo sisi tumezipata wazazi. Wao wakija wastarehe, wakute samaki wako wengi, wakute mikoko imenawiri, wakute kasa wako wengi, wanufaike na waendelee na kimaisha bila kupata matatizo, bila kupata shida yote.
Women involvement is very critical in success of a fisheries co-management work. Initially, when the Conservancy started, there was no gender balance. But NRT, through partnership, through the Conservancy, we have managed to mainstream gender within the community structures. Now women are very much engaged in this fisheries co-management work, and they are also benefiting from these resources.
Ali Manzu, KTN News, Shanga Ishakani, Lamu County.
Beautiful story there from Lamu County with Ali Manzu. Of course, to again remind you that agriculture goes beyond not just